Walisema mapenzi kikohozi, lakini ya sasa imegeuka damu, imekosa utamu na hamu, kila kitu sintofahamu, mapanga, shoka na visu, kutochoka kupanga ma issues na nchi imegeuka kaa tishu. Ukiwa na haja toa piece mbili tatu na tukasahau that everybody has the right to alama za dukuduku na sikupata mimba sio kiritimba na tumbo kuvimba imaanishi eti una mimba. Nimechoka kuona ubakaji kwa kukosa bora malezi. Nimechoka kuona watu wakidungana visu juu ya mapenzi. Nimechoka kusikia matusi bungeni toka kwa viongozi. Nimechoka, nimechoka na nimesema zii. Wengine wanapata vitambi za minyoo na kwashiorkor, mwingine akipata vitambi za hongo. Wanyanyasaji, wauaji, wabakaji wamejaa kila kona, kufumba kufumbua tunawaona. Alifungwa jana na leo ameachiliwa na kwa ofisi kubwa ameajiriwa. Aliyebakwa na kuuawa kwa mazishi analiliwa, ameacha mtoto yatima. Mungu tupe hekima na si kupata mimba si ukiritimba na tumbo kuvimba imaanishi eti una mimba.